Wanaita Children's Country. Mwana mama. Basi siku hiyo kuna askari wengi sana walikuwa wakivamia. Hii ni timu ya China wanaita Special Force team hii. Ni Special Forces hii. Ilikuwa inaongozwa na bwana mmoja wanamuita Tasha Wang, yeye ndo kama team leader wa timu nzima hii. E bwana, walikuwa wanavamia kambi ya mtu mmoja jenerali mhasi wa jeshi wanamuita Mr. Pankyang, ambaye aliamua kuweka kambi yake porini hapa kwa siri. Sasa ni muasi, lakini pia alikuwa na mambo mengine mabaya alikuwa akiyafanya. Sasa walikuwa wanavamia na askari wanakula chuma chuma nyingi sana. Basi hapa leo yuko daktari mmoja wa kijeshi alikuwa ametekwa nyara na bwana Pankyang. Pankyang kuna vitu alikuwa anahitaji kutoka kwa daktari huyu. Amembembeleza dokta kwa muda mrefu, lakini jamaa amekataa kutoa siri ya formula ya utengenezaji wa silaha mpya ambaye aligundua mwenyewe.
我亲爱一个天才，
Sasa kamteka pamoja na mkewe na mtoto, kateka familia nzima.
放手
Anasema nimesha kuahidi nitakupa pesa yote unayotaka, nitakupa maisha mazuri.
告诉我
Nimekuomba nipe formula, nipe hiyo code.
是什么？告诉你源代码。
Bwana akaambia kufa nife, familia yangu iteketee, lakini shetani mtu kama wewe siwezi kukabidhi silaha ya maangamizi. Bwana bwana. Sasa kumbe hii Special Forces imetumwa makusudi kwa ajili ya kunusuru familia ya Mheshimiwa Dr. Wang Siyang pamoja na mke wake, mke na watoto na mtoto. Kwa hiyo wamekuja kwa swala hilo hilo, kwa sababu ni dokta maalum wa kiserikali. Watu wanakula mkunjo wa kufa mtu namna hiyo, wanazama ndani. Mambo hayo. Aha. Ni hatari. Chuma chuma. Pankyang, General Pankyang hana taarifa zozote kuhusiana na uvamizi huu. Chuma. Mara kasikia zimelia. Eh bwana. Hello. Akapewa taarifa. Aha. Kamtuma mtu. Hebu kacheki huko. Nenda kaangalie. Yes, watu wanakuja taratibu. Wamejipanga fresh Special Forces yao. Kitu. Eh bwana.
我最后警告你，
Ama nimekupa nafasi ya kutosha kwa muda mrefu umekataa kuitumia. Sasa nakuwa. Dokta akamba sawa, niko radhi kufa. Dokta amegoma kata kata. Ni mtaalamu huyu. Sasa amegoma kabisa, aliomba familia yake radhi. Naomba mnisamehe. Ana mtoto wake wa kike wanamuita Teddy.
什么？很多钱，很多钱！
Nimekuambia nitakupa maisha wewe. Twenda kuishi mbali, nitakupa pesa, familia yako itaishi vizuri, kwa nitakuelewa unatafuta nini duniani wewe? Eh? Oh yeah. Ah, dozi. Kitu. Eh bwana, mambo haya. Kumekucha. Vitu. Watu wanazama ndani. Kitu. Hizo. Haya. Vitu. Imeisha. Chakio kaikataa, kavuta. Eh bwana. Team leader au ni noma sana. Wanamuita Tash Wang. Taratibu. Hey. Aha. Mara akatokea mtu pale, mzee jamaa anajiamini kweli kweli. Ati chuma zimelia kiasi hicho, alafu yeye ndo kwanza anatanguliza kifua mbele na tumbo mbele. Na wakaona da, huyu jamaa vipi, kabidi wasubirie waone nini kimemleta.
举起手来，
Jisalimishe, weka silaha yako chini na uinue mikono juu. Jamaa akainua mikono yake juu. Huyu ni mtu mwaminifu sana. Ghafla kalia, walitokea si wapi watu mzee hizo. Kwa bahati mbaya, askari mmoja anamuita Soche, rafiki yake karibu sana na mtaalamu Natasha, alipigwa risasi akaenda chini akafia pale pale.
小心！
Leo operation inaendelea kuwa ngumu zaidi. Kitu. Hiyo. Ye bwana. Halo. Haya. Hapo zimeisha sasa, nione mkono hapo. Kudadadeki. Hiyo. Je.
Po. Kitu. Haya. Hey. Nyambe sini noma. Visu. Alimpa. Kita. Kita nyingine. Kiba. Ah, habari yake iliisha. Alimkaushia mbali pimbi huyu. Nyambafu. Haya. Ngoma ngoma ngoma. Wanasema ngoma ngondoigwa. Kitu na kitu Dragon Action. Ni Dragon Action. Ni noma sana picha hii. Top Secret Code. Sasa ukimya umetawala kosa hivi ni mwendo wa kimya kimya. Kitu. Hey. Alright. Sasa kuna mtu alishaandaliwa makini sana. Yaani ma professional. Aligundua kitu, kuna mtu yuko nje. Kazi yake ni kuwatungua tu hao. Kitu. Yaani timu imejipanga, kuna waloko nje, kuna walovamia ndani.
接着，
Chiro. Jaribu kutafuta mawasiliano na wenzake. Mwisho amefika aliko mheshimiwa bwana Park Kyang.
立刻放弃抵抗！
Weka silaha yako chini, jisalimishe.
放弃抵抗，叫我投降，包围了，还来得及。
Akamba, unafikiri inaweza kuwa rahisi hivyo? Nimekwambia jisalimishe. Serikali ishafika hapa. Ambia serikali kitu gani?
枪放下，
Wewe ndio weke silaha chini, la sivyo
放下，
dokta anakufa.
放下！
Familia ya dokta itasambaratika na dokta atakufa pia. Weka silaha chini. Jamaa akaona dada, hii ndio mission iliyomleta. Akicheza tu hapa ataharibu kazi. Akakubali kuweka silaha chini. Nimekwambia timu imejipanga fresh kinoma. Kuna mmoja yuko nje ni mtaalamu wa kupima shabaha.
很简单，给我源代码，离开。
Aba, sasa wamekuja kwa mpango gani hapa?
你先把，
Akamba salimisha familia. Kama nani akakwambia? Sasa kumbe yule jamaa alikuwa amepewa kazi akae juu ya miti kwa ajili ya kupima shabaha ndani. Alishashambuliwa.
我告诉
Na ndiye jamaa anayemtegemea. Bwana mkubwa anasema cheki ni remote. Na hawa jamaa nimefunga bomu hapo. Ukifanya tu na minya wanakufa. Jamaa akamcheki, akampa ishara askari wake wa nje. Pap. Hiyo ni ishara. Kwa hiyo anasubiria apime huu mkono ndo una remote control. Mtaalamu kisha piga mkono mzee. Remote ikadondoka chini. Kisu akapigwa beto la shingo. Yakasa hiyo. Kitu. Kitu. Awe. Paki ya chini. Sasa ishi lobaki ni moja. Kutegua bomu, maana ulishategewa bomu. Kwa jamaa ndo kaona basi akaamua kuminya, akaruhusu ile bomu. Dakika chache zijazo ile bomu litalipuka rafiki yangu. Hatari sana.
你，时间来不及了，快去救我女儿！
Halo. Ase. Bomu limebakiza dakika 13. Sekunde 13 kabla ya kulipuka, sekunde 9. Ananusuru vipi familia? Sekunde ya 7, sekunde ya 8, watakufa wote wanne. Ah, jamaa fanikiwa kata ya kwanza, sekunde ya 5, sekunde ya 4, sekunde ya 3. Ondoka, tutakufa wote. Baba akafanikiwa kukomboa, kuchomoka na mtoto. Alimchomoka na mtoto. Baba na mama maskini dokta pamoja na mkewe walisambaratika. Mlipuko mkubwa sana ulitokea. Dokta na mke wake walikufa, manake ile kodi hatujui ilikuwaje, hiyo secret code ambaye inatoa formula kamili ya utengenezaji wa silaha hatari sana, silaha mpya ambaye dokta aligundua au profesa huyu. Hebu tuache hilo. Miaka miwili baadaye tunakuja sasa.